Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la kuitaka Israel kuwajibishwa kwa uhalifu wa kivita na uwezekano wa uhalifu dhidi ya binadamu katika ukanda wa Gaza, huku Israel ikipuuza uamuzi huo na kuutaja kuwa wa kupotosha. Baraza hilo lilijadili pia uwezekano wa kusitisha mauzo ya silaha kwa Israel ambayo vita vyake huko Gaza vimesababisha vifo vya watu zaidi ya 33,000, wengi wao wakiwa raia. Hayo yanajiri wakati Israeli imekubali kuruhusu kuingizwa misaada zaidi ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Bakari Ubena na maelezo zaidi.
Nchi 28 zimepiga kura ya ndio huku 13 zikijizuia kupiga kura na nyingine 6 zikipinga azimio hilo zikiwemo Marekani na Ujerumani. Kupitishwa kwa azimio hilo kulipokelewa kwa shangwe na baadhi ya wawakilishi wa baraza hilo. Hii ni mara ya kwanza kwa Baraza Kuu la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kuchukua msimamo juu ya vita vya umwagaji damu kuwahi kushuhudiwa katika eneo la Palestina lililozingirwa. Azimio hilo limesisitiza haja ya kuhakikisha uwajibikaji kwa vitendo vyote vya ukiukwaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu na sheria ya kimataifa ya haki za binadamu. Pia imesisitiza wasiwasi mkubwa kuhusu ukiukwaji wa haki na ukiukwaji mkubwa wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Pia azimio hilo linatoa wito kwa nchi husika kusitisha uuzwaji, uhamisho na upelekaji wa silaha pamoja na vifaa vingine vya kijeshi kwa Israel, na kwamba hilo linahitajika miongoni mwa mambo mengine ili kuzuia ukiukwaji zaidi wa haki na sheria za kimataifa za kibinadamu. Azimio hilo limesisitiza kuwa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ilitoa uamuzi mwezi Januari kwamba kuna hatari inayowezekana ya kutokea mauaji ya kimbari huko Gaza. Azimio hilo lililopitishwa leo liliwasilishwa na Pakistan kwa niaba ya nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC isipokuwa nchi ya Albania, na inatoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano na kuwepo usaidizi wa dharura huko Gaza. Bilal Ahmad ni mwakilishi wa kudumu wa Pakistan katika Umoja wa Mataifa.
Over the past 6 months, the occupying power has written a horrific new chapter in the 75-year-old tragedy of the Palestinian people.
Katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, mamlaka inayokalia kwa mabavu imeandika ukurasa mpya na wa kutisha katika mkasa huu wa miaka 75 wa watu wa Palestina.
Over the past 6 months, the occupying power has written a horrific new chapter in the 75-year-old tragedy of the Palestinian people.
Naye Meirav Eilon Shahar, mwakilishi wa kudumu wa Israel katika Umoja wa Mataifa huko Geneva, amelishtumu baraza hilo na kusema limewatelekeza watu wa Israel na kutetea kundi la Hamas kwa muda mrefu. Hayo yanajiri wakati Israel imesema leo kuwa itachukua hatua za kuongeza mtiririko wa misaada ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kufungua tena kivuko muhimu cha mpakani kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Hata hivyo, tangazo hilo halikufafanua juu ya idadi au aina ya vitu vitakavyowasilishwa eneo hilo. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imetangaza mipango hiyo saa chache baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na Netanyahu na kumweleza kuwa katika siku zijazo msaada wa Washington kwa Tel Aviv utategemea na hatua za Israel katika kuwalinda raia pamoja na wafanyakazi wa mashirika ya misaada. Licha ya tofauti zao, utawala wa Biden umeendelea kuipatia Israel misaada muhimu ya kijeshi na kidiplomasia katika vita hivi vya Israel dhidi ya kundi la Hamas vilivyodumu kwa miezi 6 na ambavyo hadi sasa vimesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 33,000, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya huko Gaza inayodhibitiwa na kundi la Hamas. Aidha, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema Israel inapaswa kusitisha operesheni yake huko Gaza kwa kuwa imeshindwa kabisa linapokuja suala la vita vya kimkakati vya mawasiliano kutokana na picha za kila siku zinazoonyesha jengo la ghorofa likiteketea katika ukanda wa Gaza.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Ufaransa na washirika wake wangeweza kukomesha mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 lakini ilikosa ari ya kufanya hivyo. Kauli hiyo ya rais wa Ufaransa ni hatua ya ziada ya nchi hiyo katika kutambua dhamana yake katika mauaji ya kimbari ya Watutsi nchini Rwanda. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Ofisi ya Macron imesema katika taarifa kwamba rais wa Ufaransa atatoa video kwenye mitandao ya kijamii Jumapili ijayo, wakati Rwanda ikifanya kumbukumbu ya miaka 30 ya mauaji hayo. Kwenye video hiyo, Macron anasema kwamba Ufaransa, ambayo ingeweza kuepusha mauaji hayo pamoja na washirika wake wa Magharibi na Afrika, ilikosa ari ya kufanya hivyo. Mnamo mwaka 2021, wakati wa ziara yake nchini Rwanda, Rais Macron alitambua wajibu wa Ufaransa katika mauaji hayo.
ambapo watu 800,000 walikufa. Hatua ya hivi sasa ya Rais Macron imepongezwa nchini Rwanda na vilevile nchini mwake Ufaransa. Vincent Duclert anayeongoza tume ya wanahistoria wa Ufaransa ili kuchunguza wajibu wa Ufaransa katika mauaji ya kimbari ya Rwanda amesema kauli ya Rais Macron ni ukweli usiopingika.
Déjà, le public français, bon, mais il a constaté ce que
Umma wa Ufaransa umegundua kile ambacho watu wengi tayari wanajua na umefikia ukweli wa kihistoria.
il a accédé à une vérité historique. Il n'y a pas eu, je veux dire, une sorte
Ninamaanisha hakujawa na shida ya kumbukumbu nchini Ufaransa.
mémoriel en France, mais au contraire, un soulagement de dire, c'est vrai que voilà, la vérité, elle guérit, et même elle grandit.
Kinyume chake, ningesema kulikuwa na hali ya utulivu. Ni kweli kwamba ukweli huponya na hata kukufanya ukue, na hapa nadhani Ufaransa imechukua hatua muhimu sana.
Et là, il y a eu, je pense, vraiment une étape très importante qui a été franchie en France et qui
Hata hivyo, Rais Emmanuel Macron hatahudhuria tukio hilo la kumbukumbu ya miaka 30 ya mauaji ya kimbari ya Watusi wa Rwanda. Atawakilishwa Jumapili mjini Kigali na waziri wa mambo ya nje Stéphane Séjourné na naibu waziri wake Hervé Berville. Kundi la Ibuka linalowawakilisha watu walionusurika na mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 limesifu tangazo la Rais Macron. Marcel Kabanda, mwanahistoria na kiongozi wa kundi hilo nchini Ufaransa, amesema amefurahishwa na kile anachokiita kama hatua muhimu ambayo imechukuliwa na Ufaransa. Anatoa wito kwa Ufaransa kwenda mbali zaidi kwa kuwaomba radhi wahanga wa mauaji hayo ya kimbari. Aidha, mashirika yanayofuatilia kuwajibishwa kwa watu waliohusika na mauaji ya kimbari nchini Rwanda yana maoni tofauti. Mashirika hayo yamesema ni hatua ndogo iliyofikiwa na Ufaransa, huku yakiitaka nchi hiyo kuchukua hatua zaidi. Jumapili ijayo, Rwanda inaadhimisha miaka 30 tangu kutokee mauaji ya kimbari ambayo yalisababisha vifo vya karibu watu 800,000, wengi wao wakiwa ni Watutsi.
Ni ripoti yake Saleh Mwanamilongo, shukran sana. Somalia imemfukuza balozi wa Ethiopia, kuzifunga balozi mbili ndogo za Ethiopia nchini humo pamoja na kumwita nyumbani balozi wake aliyeko nchini Ethiopia katikati ya mzozo baina ya mataifa hayo jirani kuhusiana na mpango wa Ethiopia wa kujenga kambi ya kijeshi katika jimbo lililojitenga la Somaliland. Suleiman Mwiru amefuatilia ripoti hiyo na hii hapa taarifa yake.
Taarifa ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ethiopia, Nebiyu Tedla, imesema nchi yake haikuwa na taarifa kuhusu suala hilo ambalo lilitangazwa rasmi na ofisi ya waziri mkuu wa Somalia. Wizara ya mambo ya nje ya Somalia imesema imefikia uamuzi huo kutokana na vitendo vya serikali ya Ethiopia ambavyo imevitaja kuwa vinakiuka uhuru wa Somalia na mambo ya ndani ya nchi hiyo. Wizara hiyo ya mambo ya nje imeeleza pia katika taarifa yake kwamba imempa balozi wa Ethiopia saa 72 kuondoka nchini humo na kuamuru kufungwa kwa ofisi za ubalozi wa Ethiopia katika eneo lililojitenga la Somaliland na Puntland. Maafisa wakuu kutoka maeneo ya Somaliland na Puntland ambayo yamo kwenye mzozo wa kikatiba na Mogadishu wamesema amri hiyo ya wizara ya mambo ya nje ya Somalia haiwezi kutekelezwa katika maeneo yao. Akijibu amri hiyo, naibu waziri wa mambo ya nje wa Somaliland Roda Elmsaid ametumia mtandao wa kijamii wa X kutuma ujumbe kwa shirika la habari la Reuters akisema kwamba Somaliland ni nchi huru na inayojitegemea. Kwa upande wake, Mahmud Aidid Dirir, waziri wa habari wa Puntland, ameiambia redio ya idhaa ya Somalia ya Sauti Amerika kuwa uamuzi uliotolewa na Somalia hauwezi kutekelezwa Somaliland ama Puntland na kwamba hawawezi kuzifunga balozi za Ethiopia katika maeneo yao. Maafisa wawili wa Somalia wamesema hatua hizo zimetokana na mzozo wa mkataba wa makubaliano wa Ethiopia ambayo haina bandari uliosainiwa Januari mosi wa kukodi kilomita 20 za ukanda wa pwani ya Somaliland, eneo ambalo Somalia inasema kuwa ni himaya yake, ingawa eneo hilo limekuwa na utawala wake wa ndani tangu mwaka 1991. Ethiopia ilisema inataka kujenga kambi ya jeshi huko na kuahidi uwezekano wa kuitambua Somaliland kwa mabadilishano, hatua iliyoighadhabisha Somalia na kuibua hofu mkataba huo ungaliumbisha zaidi eneo hilo la pembe ya Afrika. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud alitoa wito hapo awali kuwa mkataba wa bandari ni kinyume cha sheria na akasema mwezi Februari kuwa nchi yake itachukua hatua zaidi ikiwa Ethiopia itaendelea na mpango huo. Hatua ya Somalia kumfukuza balozi wa Ethiopia na kufunga balozi zingine ndogo kunaibua wasiwasi juu ya hatma ya wanajeshi 3,000 wa Ethiopia walioko Somalia kama sehemu ya kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Afrika wanaopambana na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab.